Nchi za Kiarabu zilizoko Mashariki ya Kati, Middle East. Nchi za Kiarabu zilizoko Mashariki ya Kati wamesema wameamua hawataikubali nchi yoyote ile kuzitumia nchi hizo za Kiarabu iwe ni launching pad ya kuivamia ama ya kuipiga Iran. Narudia, nchi za Kiarabu zilizoko Mashariki ya Kati wametangaza hawatakubali nchi yoyote ile itumie, ama let me just put it like this. The Middle East Arab countries, they've said they will not allow any country to use their country as a launching pad to launch strike against Iran. Nchi za Kiarabu ambazo ziko Mashariki ya Kati wamesema hawatairuhusu nchi yoyote ile kuitumia nchi zao kama mikambi ya kuivamia na kuipiga Iran kijeshi, kwa sababu wamesema kufanya hivyo itaiweka eneo hiyo nzima katika hatari ya vurugu na matatizo makubwa. Hiyo ni kutokana na hali ambavyo sasa hali tata ambayo kwamba sasa iko katika eneo hilo kuhusiana na matayarishi ya Amerika kuivamia nchi ama kuishambulia nchi ya Iran kutokana na msimamo wake ya kukataa kuja katika meza ya maelewano kuitia saini mkataba ya kusitisha zana za kinuklia katika nchi ya Iran. Iran imesema nchi yoyote ile itaivamia Iran, iwe ni Marekani, iwe ni Israeli, iwe ni nchi gani, Iran italipiza kisasi ama itajibiza mashambulizi yake kote duniani katika kambi za kijeshi za Kimarekani na Israel, na nchi yoyote ile itaisaidia Amerika au Israeli kuivamia nchi ya Iran. Urusi imeionya Amerika kutoivamia Iran. Urusi imeionya Marekani kutoivamia Iran. Iran imesema kwamba kuna kambi kadhaa ya nchi ya Marekani ambako zilizoko kule Mashariki ya Kati, ambapo kuna wanajeshi wa Marekani kule. Kwa hivyo makombora ya Iran yako tayari kuivamia sehemu yoyote ile ambapo ambayo ipo na kambi za kijeshi ya Marekani katika nchi yoyote ile Mashariki ya Kati. Hiyo imetokana na matamshi ya mkuu wa kiongozi ya kijeshi ya Iran ya IRGC. Amesema tayari wako tayari kabisa, wako tayari kabisa, na Iran ina uwezo mkubwa ya kulipiza mashambulizi iwapo Iran itashambuliwa na nchi yoyote ile, iwe ni Marekani, iwe ni Israel, iwe ni nchi za Kiarabu. Kwa hivyo Iran iko na uwezo wa kuivamia na kuishambulia kambi yoyote ile ama interest yoyote zile za Marekani iko katika sehemu yoyote ulimwenguni. Hayo ndio maneno ambayo kwamba yako mpaka sasa. Nitaendelea kuwaletea habari kamili pindi inapojitokeza. Subscribe kwa hii channel na utoe maoni yako kuhusiana na masala haya. Asanteni.